Shirika la kijamii la GISAVE limefungua rasmi ofisi zake mpya katika eneo la Old Town Mombasa Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 6. Shirika hilo lisilokuwa la kiserikali linaloongozwa na Ghaida Abdallah likiwa na lengo la kutoa mwongozo, ushauri na fursa za elimu kwa wasichana kutoka jamii zenye changamoto mbalimbali.
Tulikuwa tukioperate kama organization, but with time, due to the overwhelming in looking for funds to support some of our projects, we tend to divert back to becoming a social enterprise for us to be able to generate income. So we've worked with over 1,500 girls and over 300 that we've trained physically here in Mombasa. Feel free to reach out to us. We will always get back to you via our social media platforms or even visit our office. We are now officially located.
Aidha, kwa upande wao, baadhi ya wasichana waliofaidika na mradi huu wa GISAVE walipongeza hatua hiyo, wakiamini ni mwanga mpya kwa maisha yao.
And it has been very exciting and fun so far. I get to learn new things I never knew about, and it also paves a way for others to choose careers they never knew they wanted to explore. So I get to meet new people and engage with others. It has been very helpful and exciting.
So get to learn new things. It's an exciting session. For example, someone has no idea of what she can do. It can also help you choose a course for you. And it's also, I think it's so helpful for us.
Uzinduzi huu wa ofisi mpya unatarajiwa kuimarisha uwezo wa GISAVE kufikia watoto wa kike wengi zaidi katika kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Al-Haajar TV, ndimi wako Abdurrahman Alui.